Tupo na ndugu yetu anaitwa Hamisi. Hamisi anatueleza mengi baada ya kumfahamu katika sehemu ya kwanza. Anasema yeye amezaliwa mlemavu akiwa hana miguu miwili, lakini pia kwao yupo dada yake anaitwa Amina, naye pia ana matatizo ya akili, ni mlemavu wa akili, yeye ana matatizo ya akili ama wengine wanaweza kumuita zezeta. Yani yeye ni mtu ambaye anatakiwa huduma kubwa, kwa maana ya kuangaliwa sana. Hamisi anasema hii ndo familia yetu, na baada ya kuzaliwa hivi basi baba alimkimbia mama kwa kumwambia yeye ni kizazi cha laana. Hata si baba tu, hata familia kiujumla walitutenga na kusema sisi ni kizazi cha laana. Yani kwa nini mama amezaa walemavu tu? Yani ni walemavu tu. Hii imeleta shida sana, na hii ndio imeleta sababu kubwa sasa. Lakini namshukuru Mungu, ndoto yangu inaenda kutimia. Mimi napenda kusoma, mimi napenda elimu, na tayari msaada wa kusoma naupata, msaada wa kusoma naupata kutoka kwa mama ambaye amejitokeza kunisaidia. Namshukuru Mungu, maisha ya mjini ni mazuri, nasi tunaendelea kusoma. Mimi naendelea kusoma, maana mimi ndo nimesaidiwa. Mama yangu huyu alinileta huku, mama mlezi ambaye ndo amenisaidia. Nimeshaanza shule, masomo ni mazuri, nasoma vizuri. Nakumbuka hata mama amekuwa akinieleza, walimu wamekuwa akimwambia kwamba mimi nina uwezo mkubwa sana, yaani nina uwezo mkubwa, ninasoma vizuri na ninafanya vizuri katika masomo yangu. Katika kipindi chote ambacho mimi nasoma, basi huwa ninafanya vizuri katika masomo yangu. Haya ananiambia mama mlezi, anaponiambia kwamba si, yani wengi wanafikiri kwa sababu mlemavu basi huwa ni ngumu kutimiza ndoto zako, labda na ufahamu pia upo hivi, lakini mimi namshukuru Mungu nimepewa uwezo mkubwa sana. Mama mlezi anasema. Maisha yameendelea, mjini tupo. Nakumbuka kuna kipindi mama mlezi akasema twende sasa tukawasalimie kule kijijini, maana kule tumemwacha mama pamoja na yule dadangu Amina. Nakumbuka safari tukafanya mpaka kijijini, nasi tukafika kijijini kwa ajili ya kwenda kumsalimia mama. Mama alifurahi sana kuniona, mama alifurahi sana. Na hapa nilikuwa nimemaliza darasa la saba, najiandaa kuelekea kidato cha kwanza. Na katika kipindi chote hicho, kumbuka mimi pia nimechelewa kuanza shule. Mimi nimekaa nyumbani mpaka kiasi cha kwamba wenzangu wapo darasa la nne, mimi nilikuwa bado sijaanza shule. Lakini pamoja na yote hayo, namshukuru Mungu sana kwa kuniletea huyu mama mlezi ambaye ni mama amejitokeza kunisaidia. Na hata baada ya kufika nyumbani kijijini, mama yangu alisema, jamani, ndo maana hata sijaota ndoto mbaya, kumbe mwanangu yupo katika mikono salama, kumbe mwanangu anaendelea vizuri, kumbe mwanangu yuko salama kabisa. Mimi niseme nini? Nisemeje zaidi ya kumshukuru Mungu jamani? Mama alikuwa anabubujikwa sana na machozi akishukuru, akimshukuru huyu mama, na sisi tulikuwa tuna furaha kushukuru katika yote haya. Lakini nyakati zikasogea na muda ukazidi kupita. Baada ya kutoka kule kijijini kwenda kuwasalimia, mama alikuwa na mengi ya kuzungumza, zaidi sana ni shukrani tu. Lakini nilifurahi kumuona dadangu Amina sana. Lakini pia hata yule mwalimu ambaye alinikutanisha na huyu mama nilikuwa nikimshukuru sana. Basi siku zikasogea na mimi nilikuwa nimeshapata kuingia kidato cha kwanza. Mama yangu huyu mlezi akaniambia, sasa unaanza kidato cha kwanza, jitahidi usome kwa bidii, maana alama zako, uwezo wako, walimu wanasema ni mzuri sana, usije ukashuka Hamisi. Siamini kama kuna kitu nakifikiria sasa hivi, siamini kama kuna kitu nakiwaza. Nikamwambia mama, mimi nashukuru sana mama, mimi sina kitu hata nachokiwaza ama kufikiria, kwani mimi naona napata elimu nzuri, napata elimu bora, nami naahidi kuendelea kusoma, kupambana kwa bidii, kwa bidii ili nipate kuwa bora zaidi. Nakumbuka nimeendelea kupambana Kwenye masomo yangu. Nakumbuka nikiwa kidato cha kwanza, baada ya miezi kadhaa kupita, mama yangu mlezi aliniambia, una taarifa ndo nakupa sasa, mama yako anaumwa. Unajua, nikamwambia wewe umejuaje? Akaniambia yule mwalimu ameniambia mama yako anaumwa sana, na kilichofanyika ni kwamba mama yako amekaa ndani muda mrefu akiumwa, hakuna ambaye alikuwa akijua, kwa sababu unajua dada yako Amina tena uwezo wa kuzungumza ana ufahamu wake. Kwa hiyo majirani walikuja kugundua baada ya jirani mmoja kwenda kugonga hodi na kuona Amina tu yupo nje. Amina unajua tena hawezi kuongea, ndo akaamua kuingia ndani akumkuta mama yako yeye anaumwa. Siku ya pili hajatoka ndani, anaumwa sana, lakini tayari ameshapelekwa hospitalini na ninavyoona nimeambiwa kwamba matibabu inahitajika zaidi. Mimi nitaenda kumchukua mama yako. Nikamwambia jamani, mama yangu, kiukweli nilianza kupata hofu, nilianza kupata simanzi na uchungu. Mama yangu anaumwa. Lakini katika yote hayo, huyu mama yangu mlezi akaniambia usijali, mimi nitamchukua mpaka Amina, tutakuja kumuuguza mama yako hapa mpaka ambapo atakapopona. Basi nami nikamwambia sasa tunaenda au? Akaniambia hapana, wewe endelea na masomo, endelea na masomo, mimi nitaenda tamchukua mama, nitakuja kumuuguza hapa na kila kitu kitakuwa sawa. Nakumbuka basi mimi nikaendelea na shule kama kawaida. Katika yote hayo, mama huyu mlezi akaenda mpaka kule kijijini, akaenda kumchukua kweli, akaenda kumchukua mama yangu mzazi ambaye pia yeye alikuwa hali yake ni mbaya sana. Akaenda kumchukua na baadaye kumleta huku mjini kwa ajili ya matibabu. Katika yote hayo, mama kweli nilipomuona mama alikuwa na hali ngumu sana. Mama yangu kweli anaumwa, na hata baada ya kufika tu alipelekwa moja kwa moja hospitalini kwa ajili ya uangalizi zaidi. Nikamwambia jamani, mama yangu anaumwa nini? Lakini mama mlezi akaniambia mama yako anaumwa, lakini inaonekana alikuwa ni mtu mwenye msongo wa mawazo sana. Ni mtu ambaye amerundika vitu katika moyo wake, ana vidonda katika moyo wake. Kwa hiyo hali yake si nzuri sana. Katika kipindi ambacho nilikuwa napata nafasi ya kwenda kumwangalia mama, kipindi ambacho nilikuwa napata nafasi ya kwenda kumtembelea mama hospitalini, mama yangu alikuwa akiniambia, Hamisi mwanangu, usije ukamwacha dada yako Amina katika maisha yako yote, usije ukamwacha dada yako Amina. Vile vile mama akawa ananiambia pia, katika msaada ambao umeupata, jitahidi sana, jitahidi sana kumshika huyo mama, kwa sababu ni mama ambaye amejitokeza kukusaidia, ni mama ambaye anakusaidia. Kwa hiyo jitahidi sana usimwache. Hapa mama alikuwa anazungumza akiwa anaumwa sana. Nikamwambia mama, kwa nini unaongea maneno haya? Mama akaniambia, mwanangu, nazungumza haya ndio ambayo mimi napaswa kukwambia. Basi muda ulisogea, kuna kipindi kikafika, basi Mungu akampenda zaidi mama yangu. Basi mama akafariki dunia. Na katika baada ya msiba, kupata taarifa za msiba, kiukweli nilipokea taarifa hizi kwa huzuni sana, kwa sababu mama yangu mimi ndio kila kitu katika maisha yangu. Ndiyo, tumepata msaada, tumepata mtu wa kutusaidia, ni mama mwingine, lakini mama yangu yule ni mama ambaye alikubali kutubeba sisi na madhaifu yetu na mapungufu yetu. Katika kipindi chote baba yangu mimi hakutokea, na mpaka mama anafariki dunia, baba yangu mimi simjui, simjui kwa sababu alitukimbia tukiwa wadogo, na mimi nilikuwa simjui baba yangu. Na mama amefariki dunia, bado nahitaji uwepo wake mama. Ilikuwa ni simanzi na huzuni. Lakini nakumbuka mama mlezi alinifuata na kuniambia, Hamisi usilie, Hamisi usiogope, mimi nipo pamoja nawe, mimi ni mama yako. Pamoja na kwamba mama yako yule ni amekuzaa, lakini Mungu amekuleta mimi, amekuleta kwangu, amenileta kwako niwe mama yako, na mimi ni mama yako, ni mama yako mlezi, ni mama yako ambaye nitakuwa na wewe sambamba kabisa.
Wala usiogope wala usijali chochote, mimi nipo pamoja na wewe. Nikamwambia, na vipi kuhusu Amina? Nakumbuka mama mlezi akasema Amina pia tutakuwepo naye, Amina atakuja hapa naye. Amina ni mama yake, mimi ni mama yake, nyie wote mama yako amesema nitakuwa na nyie, nisiwaache hata kidogo. Basi taratibu za mazishi zikafanyika. Nakumbuka nikamwambia mama, situmzike mama huku huku mjini. Mama mlezi akasema mama yako aliniambia atakapolala tumpeleke kijijini alipozaliwa, kule ndiko ambapo tutaenda kumpumzisha na sio kumjini. Basi tukafanya maandalizi yote na safari ikafanyika na tayari akapelekwa mama, tukampeleka kijijini kwa ajili ya mazishi na tukampumzisha mama katika nyumba yake ya milele. Na baada ya kumzika mama basi kikao kikakalika pale. Baadhi ya ndugu walikuwepo kijijini wakaja kwenye kikao hicho. Mama alizungumza maneno ya uchungu sana, huyu mama mlezi akasema huyu mama mpaka amefariki dunia ni kutokana na uchungu na mateso na manyanyaso na kumnyanyapaa watoto wake aliowazaa na kumuita yeye ni kizazi cha laana. Tazama, mama watu wamepambana na watoto wake, mama watu wamehangaika na watoto wake mpaka umauti ukamkuta. Mama watu walikuwa hana neno na mtu, lakini mumemsababishia mama matatizo, maradhi katika moyo wake, na Mungu amempenda zaidi. Sasa tazama, mtoto ambaye mlikuwa mnamnyanyapaa Hamisi. Hamisi ni mtoto mwenye uwezo mkubwa darasani, ni mtoto ambaye anafanya vizuri katika masomo yake, na hii ilifundisho lifikie jamii yote kabisa. Upaswi kuwatenga walemavu kwa sababu huwezi kujua uwezo walioubeba ndani yao. Walemavu wana haki sawa na wote, tunapowapa nafasi wanaweza kufanya mambo makubwa kabisa. Nakumbuka mama alitoa elimu hii na aliongea haya kwa uchungu. Jamii na wanakijiji walikuwa wameinamisha vichwa vyao chini tu kwa aibu. Na baada ya hapo mama huyu aliondoka na sisi mpaka mjini kwa ajili ya kuendelea kutusaidia. Na mjini maisha yalianza kuwa mazuri kwa sababu napata amani kumuona dada yangu Amina. Huyu dada yangu ambaye nafurahi sana kumuona. Katika yote tunamshukuru Mungu kwa sababu kila kitu kinakwenda vizuri. Haya anatueleza Hamisi. Hamisi ana mengi sana ya kutueleza, rafiki ambaye unapata nafasi ya kufuatilia mkasa huu kupitia channel yetu ya KIJUMBE Brand TV. Wewe endelea tu kumsikiliza Hamisi, endelea tu kufuatilia yale Hamisi anayotueleza. Subscribe katika channel yetu ya KIJUMBE Brand kwa kubonyeza pia alama ya kengele ili uendelee kupata notification katika mikasa ambayo inaendelea kuwepo hapa. Hii ni KIJUMBE Brand TV. Unaweza kuendelea kusubscribe na kushare na kucomment ili mambo mengine yaendelee. Naitwa KIJUMBE Brand. Asante rafiki. Mimi nikutakie ukae mkao mzuri wa kupata mkasa sehemu ya tatu. Usipitwe, maana mengi yanafundisha.